Moja kati ya habari ambayo imeibua gumzo ni kutokea Manyara baada ya askari wa jeshi la polisi mkoani humo Patric Kimaro maarufu kama Sabasita, mkazi wa kijiji cha Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, kujichimbia kaburi lake lenye thamani ya shilingi milioni 4, huku akisema amefanya hivyo kwa lengo la kuandaa mazingira mapema ili kutosumbua watu baadaye.
Kaburi hili lina wiki ya pili sasa. Nikaona kuna umuhimu sasa wa kuanza kujiandaa mwenyewe, ningali na nguvu hizi bado niko nazo na akili timamu, na pengine kupunguzia familia yangu gharama na mambo haya kwa azima azima vitu ambavyo naweza nikavifanya mwenyewe kwa sasa, lakini pia ninakwenda sambamba pia na maandiko.
Pengine unaweza ukawa unajiuliza, hivi Sabasita hajavunja sheria yoyote? Ayo TV tumezungumza na wakili Jabiri Hamza atueleze kwa kina pengine sheria inasemaje endapo mtu akitokea amefanya kitu kama hicho.
Jina naitwa Wakili Hamza Jabel kutoka Harvest Legal. Ningependa kutumia fursa hii kuweza kushare na ndugu zangu wa Tanzania ile issue ambayo imetokea Arusha, yule polisi ambaye amejichimbia kaburi lake. Ukiangalia tu katiba yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia ibara ya 15 iko wazi tu, mtu ana uhuru wake mwenyewe, freedom of persons. Maana yake nini? Ni kwamba yeye kama yeye anao uwezo wa kufanya vile mwenyewe kwa sababu hajavunja sheria za nchi. Amefanya maandalizi yake mwenyewe, na hii ni freedom ya mtu mwenyewe. Hawezi kushtakiwa na mtu yoyote, hawezi kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria, lakini anaweza akachukuliwa tu hatua za kisheria endapo atakuwa amevunja sheria za nchi. Lakini ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyiwa marekebisho mara kwa mara, utakuja kugundua kwamba alichokifanya kile sio makosa na ni haki yake na ni uhuru wake mwenyewe kama mtu binafsi, hajavunja sheria yoyote ya nchi. Mimi niseme tu kwamba mtu yoyote anaweza kufanya vile, lakini ukiangalia tu kwamba kwa Tanzania, tamaduni zetu, culture zetu, watu wengi wanaamini kwamba ukifanya vile unajichulia kifo. Lakini siku ya siku kama alivyosema ni kwamba sisi wote ni binadamu na tunajua kwamba ipo siku tutakufa. Sasa alichokifanya ni kufanya maandalizi, na ndio maana mtaona kuna watu wengine kwa sasa wanachokifanya, wanaandaa makazi yao, wanakuwa wanaandaa sehemu ambazo wanahisi wao wakifariki wanaweza kuwekewa. Niseme tu hajafanya kosa na hajavunja sheria yoyote ya nchi ya Tanzania.